Mnamo saa 5 za asubuhi ilitokea ajali ya basi la kampuni ya Superfeo katika kijiji cha Lilondo, halmashauri ya Madaba, wilaya ya Songea, wakati basi hilo likitokea Mbeya kuelekea Mtwara likiwa na abiria 56. Ilikuwa ni mlimani, basi ilikuwa linapishana na lori, lakini katika eneo ambalo kuna lori lingine lilikuwa limepaki. Kwa hili ambalo lilikuwa linatembea lilikuwa linapandisha mlima, wakati basi linashuka chini kutokea upande wa Mbeya kuelekea Songea, ndipo basi nafasi ikawa ndogo likaporomoka na kutumbukia kwenye korongo. Kwa hiyo ajali hiyo ilihusisha basi la aina ya Yutong lenye namba T 795 DKL kampuni ya Superfeo, na ajali hiyo imesababisha vifo vya watu watatu ambao kati yao wawili ni wanafunzi. Mmoja ni mwanafunzi wa chuo cha Kikatoliki Mbeya, lakini mwingine ambaye anaitwa Lucas Sylvester Komba, lakini mwingine ni mwanafunzi wa kidato cha tatu wa shule ya sekondari Swila iliyopo Mbalizi Mbeya, na mwingine ni mama mtu mzima ambaye bado hajafahamika wala kutambulika mpaka sasa. Maiti zote tatu zimepelekwa katika kituo cha afya Madaba na baadaye zitahamishiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa hapa Songea. Lakini tumefika hapa kwa ajili ya kuona majeruhi. Basi lilikuwa na abiria 56. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa madaktari wetu ambao kwa kweli wamejitahidi kuhakikisha kwamba wanawahudumia majeruhi wote, ni kwamba idadi kubwa ya majeruhi wamehudumiwa na kuondoka. Wote kwa pamoja waliofika hapa kwa ajili ya matibabu walikuwa 17, lakini ambao wanaonekana hali zao bado hazijawa nzuri wako watatu. Mmoja pia akiwa ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Kikristo Panda Hill kule Mbeya, ambaye kwao ni Mnazi Mmoja mkoa wa Lindi. Anasoma kidato cha 5, amelazwa hapa katika hospitali ya rufaa Songea. Lakini wengine ni mfanyabiashara wa mazao, mama kutoka Same Kilimanjaro, na mama mwingine mwenyeji wa Mbeya ambaye amefika hapa kwa ajili ya msiba wa mama yake. Alikuja kwa ajili ya kuzika mama yake, anaishi huku, lakini bahati mbaya na yeye amepata ajali. Madereva wa magari haya, wa basi lililosababisha ajali walikuwa wawili. Mmoja ndio alikuwa anaendesha basi, alitoroka baada ya ajali kutokea, lakini mwingine alijisalimisha na yuko mikononi mwa polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Kwanza eneo ambako basi limetumbukia ni eneo la korongo refu sana. Kwa hiyo katika hali ya kibinadamu kungetokea vifo vingi sana, lakini tunamshukuru Mungu, watu wengi wametoka salama, basi vifo vimetokea hivyo vitatu. Lakini sasa tunatoa wito kwa madereva wote waheshimu sheria za usalama barabarani. Tumeona wazi kabisa, tumefika eneo la tukio, kilichosababisha ajali ni uzembe wa dereva wa basi la Superfeo.
ambaye alikuwa anashuka kwenye mteremko na wale wenzake, mmoja alikuwa amepaki na huyo aliye overtake alikuwa tayari ameshaanza kuovertake kulipita lile lori lingine ambalo lilikuwa limesimama. Kwa hiyo kwa utaratibu wa kawaida huyu wa basi baada ya kuona hivyo alitakiwa asimame ili huyu wa lori aweze kulipita hili lilosimama na yeye aweze kupata nafasi ya kupita. Lakini alilazimika kupita pale, basi nafasi ikawa ndogo na basi likamshinda na hatimaye likaporomoka kwenda chini kabisa, umbali mrefu karibu mita 30 kutoka juu, na hatimaye ikasababisha vifo vya watu hao. Kwa hiyo dereva huyo angeheshimu sheria za usalama barabarani na kusimamisha basi lake, inawezekana angeokoa maisha ya watu hao pamoja na hao ambao wamepata majeruhi. Kwa hiyo nimeagiza jeshi la polisi limtafute dereva huyo ambaye baada ya ajali alitoroka, akamatwe, afikishwe kwenye vyombo vya usalama ili aweze kushtakiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia nitoe wito kwa madereva wote wanaotumia barabara wakumbuke kwamba katika kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha, kwanza barabara zinateleza, lakini barabara yetu ya kutoka Songea kwenda Njombe imekuwa kuukuu sana. Baadhi ya maeneo kuna mashimo, lakini kuna milima na miteremko mikali na kona. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo, kila dereva anatakiwa awe makini, aendeshe chombo chake kwa mwendo mzuri ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kuepukika. Madereva wote wakumbuke kwamba watumiaji wa barabara ni wengi. Wapo wanaotumia pikipiki, wako wanaotumia baiskeli, wako wanaotembea kwa miguu, lakini kuna hawa wa magari ya aina mbalimbali na ukubwa tofauti. Wote hawa wanatumia barabara hiyo hiyo. Kwa hiyo kila mmoja aheshimu matumizi ya barabara na aheshimu sheria, kwa sababu watumiaji wa barabara ni wengi, na kadiri utakavyoheshimu sheria utakuwa umelinda maisha ya wenzako wote. Mwisho kabisa niwapongeze madaktari wetu wa hospitali ya rufaa hapa Songea kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuhakikisha kwamba wanahudumia wagonjwa wote ambao wamefika hapa. Na niwatake wananchi wote pia wanaosafiri katika kipindi hiki, pale wanapoona madereva wanafanya uzembe, aidha kwa kukimbia kupita kiasi au kwa kuto kuzingatia sheria maeneo ya kona, miteremko na milima, waweze kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama, ili hata kabla ya ajali haijatokea dereva anaweza kuchukuliwa sheria, anaweza kuchukuliwa hatua za kisheria ili kudhibiti asiweze kusababisha ajali. Kwa hiyo kipindi hiki shule zinafungwa, vijana wetu wanakwenda majumbani kwa ajili ya kwenda kuungana na familia zao na wazazi wao katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu. Tusingependa kuona wanapata shida, wanapata ajali wakiwa njiani. Tunaomba abiria wote watoe taarifa wakati wote wanapoona dereva anashindwa kuheshimu sheria za usalama barabarani. Watoe taarifa ili hatua kali zichukuliwe kwa yeyote yule ambaye anashindwa kuheshimu sheria.